Karibu Tuzo Online.
Na mimi nipo, tupo. Kuna tatizo lolote tuambieni. Hatutaki shemeji yetu apate matatizo wakati wa ibada hii ya eda, hata baada ya eda. Isiwe kufiwa na mume iwe msiba mwingine kwake, itakuwa ni balaa. Mwenyezi Mungu akupeni subira nyote. Tafadhali. Wananawisha, endeleeni kunawa, lakini kwa watakaoingia kaburini, shekhe, mimi sawa. Nipo mimi, Sheikh Mohamed Isa, Ahmed Ali ataingia, Abdallah Usi na Kazembe. Kazembe yupo hapa? Mashaallah. Yupo na Ahmad Mchuma. Sasa mimi kidogo nitakuwa na udhuru, nitamteua mtu ambaye atarudi. Sheikh Ibrahim utaingia. Ataingia ndio baba yenu huyo. Mimi mkubwa kwangu kwa umri, ameishi zaidi na hali kuliko mimi, utaingia kwa niaba yangu inshallah. Barakallahu. Kwa hiyo ni kuendelea na hayo ya kunawa mikono, basi tupate hiyo sadaka, baadaye tumswalie marehemu tuweze kwenda. Kina mama na nyinyi mjiandae kuswalia. Naam, kuna lolote endelee. Naambiwa kuna wale wenzangu ambao sio mimi, lakini nasema tu wenzangu ya Kiswahili, wali lazima uwe abyadh. Lakini siku hizi watu wanasema wali lete huko mulawan au abyadh. Mulawan wenye rangi rangi ule pilau, abyadh mweupe. Sasa wale wa wali mweupe umechelewa kidogo bado. Kwa hiyo kama wewe ni wali mweupe utasubiria subiria, lakini wengine chakula kitakuwa tayari. Tupateni sadaka hiyo, na huku tukikumbuka kwamba tunakula mwenzetu leo hali. Wakati unakula wewe unakumbuka tuliokuja kumzika leo hali, wala hatukula tena baada ya leo. Sana sisi tujiandae kwa hayo. Allahu Akbar. Nakumbushwa jambo muhimu kuliko lote. Jambo muhimu, Mtume kana la yusalla ala aljanaza hata yasalu. Mtume alikuwa aswalii maiti mpaka aulize, je, kuna mtu anamdai marehemu? Na sisi tunauliza mapema, kama kuna mtu anamdai marehemu basi amuone. Huyu hapa ndio msimamizi sasa. Ahmed huyu hapa muone, toa vielelezo vyako, ulikuwa unamdai marehemu nini na kwa namna gani. Usije ukadai tu mimi namdai ukadhani inaishia pale, lazima kuwe na ithibati. Lakini kama pia unadaiwa na marehemu, mara nyingi akishakufa marehemu vijana wanakuambia imetoka hiyo. Haijatoka baba, haijatoka hata kidogo, ipo pale pale. Kama hutolipa hapa, kuna kwenda kulipa huko siku ya Kiyama, na kule hakuna kulipa pesa. Ni ima mema yako yachukuliwe apewe huyo aliyokuwa anakudai, na yakiisha yachukuliwe madhambi yake ubebeshwe wewe. Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa anadaiwa pia na marehemu, alete taarifa, pengine hawana kumbukumbu hawa. Mbali sana tafadhali kumbeba bwana. Nini tunyie fadhila wao watu wamekuja watu. Shaka tusifanye watu wao. Jamani, kuna mjadala hapa na nyinyi naomba tushiriki. Kuna utaratibu umepangwa kwamba maiti ya ndugu yenu ibebwe na gari ile pale ambulance, alafu na wale watu wanaokwenda kuzika ndio watatangulia mle waende. Kwa nini? Kwa sababu hapa mpaka makaburini ka umbali kidogo. Sasa mimi nikamwambia, jamani, tumekuja hapa ili tupate fadhila ya kumbeba, hata kama ni kama hapa kilomita 10 sisi tungebeba. Sasa nyinyi mnasemaje? Aende na ambulance kama mgonjwa au tumbebe siku na mabega yetu kwenda kaburini? Wangapi wanasema tumbebe? Wainue mikono juu. Allahu Akbar. Bana, umma huo unapata fadhila, na hasa fadhila ni kubeba jeneza kwenye mabega. Waliotoa gari watapata thawabu yao, haipotei, lakini tutabeba tunakwenda, ili na umma pia Mwenyezi Mungu ashuhudie na malaika kwamba huyu mja wa Allah aliishi na ndugu zake hawa na leo wanamsindikiza mpaka kaburini. Tupate fadhila ile ile kubeba jeneza. Jazakumullahu khair. Asante. Anasema eti wazee ambulance wazee ambao hawezi kwenda. Itawafuata wazee. Wazee watatembea, lakini wakati wa kurudi kama kuna utaratibu wa kuwaleta itawaleta. Naomba mridhie jamani. Watu hawa tunataka tubebe silo jeneza twende nao. Hatuna siku nyingine tena angalau kumfili ndugu yetu Ali, ila ni leo angalau umebeba unaenda naye huku naomba dua. Sawa jamani? Haya, asalamu alaykum.
Wataomba.